Pia kugusia kidogo mabadiliko ya sheria ambayo imefanyika hivi karibuni, ambayo inampa mamlaka Katibu Mkuu Utumishi kuhakikisha kwamba kwenye utumishi wa umma kunakuwa na balance ya watumishi, kwa maana kwamba huko zamani mtu alikuwa akianza kwenye taasisi moja mpaka anamaliza kwenye taasisi hiyo hiyo, na hiyo taasisi inakuwa kama ya kwake, taasisi inakuwa kama ya mtu, kwa sababu ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa rasilimali watu. Natoa mfano tu TBS au CWF, anaamini yeye leo kaa pale mkurugenzi CWF au TBS au kwenye taasisi nyingine mpaka pale atakapo retire. Sheria imebadilisha ili kujenga uhai katika utumishi wa umma na kuongeza cross fertilization ambayo ndio inaleta uhai na afya katika utumishi wa umma. Hivyo Katibu Mkuu Utumishi amepewa mamlaka ya kuhamisha watu kutoka taasisi yoyote ile kwenda taasisi nyingine yote ya umma kwa lengo la kuimarisha na kuboresha utendaji kazi katika utumishi wa umma. Kusiwe na empire za watu. Utumishi wa umma ni mali ya umma. Sisi sote tu watumishi wa umma, lazima tufanye kazi katika utumishi wa umma katika eneo lolote, katika taasisi yoyote ya umma. Unaweza ukatoka serikali kuu ukaenda serikali ya mitaa, ukatoka serikali ya mitaa ukaenda serikali kuu, ama ukaenda kwenye shirika la umma, shirika la umma akaenda serikali za mitaa, akaenda taasisi yote ile, ili kujenga ile uhai katika utumishi wa umma na watu kuacha ku create empires katika utumishi wa umma. Utumishi wa umma lazima uzunguke na watu wazunguke, tubadilishane uzoefu, na tunapofanya hivi ndivyo tunavyojenga afya katika utumishi wa umma na kuleta umoja wa kitaifa.